Karibu tena kwenye Soga hapa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nimetembelewa na rafiki yangu, tumefahamiana kitambo, shamhoji mara kadhaa, au sio?
Mm.
Leo ni mara ya kwanza mimi namhoji hapa SNS, japo ushahojiwa hapo katika meza nyingine, lakini katika hii mandhari hii bado.
Ehe.
Nikisema mandhari unaelewa?
Mandhari ni hiyo sofa
Eneo hili like, yeah, eneo hili.
au nini? Ah, na unaona mimi nimependa. Of course nimependa your program pia, lakini pia sofa nimependa, so inabidi sasa leo nikaa na wewe tuongee vizuri.
Ah, uko ume relax eh? Yeah, ndio maana naita soga.
Yeah.
Unaelewa maana soga?
Eh?
Unaelewa maana ya soga?
Ah, sijui maana.
Soga maana yake ni conversation.
Ah, Soga.
Yeah. Yeah.
Ah, sijaitumia.
Kwa hiyo tunapiga story tu, tunapiga soga.
Sawa.
Kwa hiyo mshikaji wako akakupigia simu akakuuliza uko wapi?
Fresh fresh.
Bana niko kijiweni hapa napiga soga tu na washikaji.
Napiga soga. Ah, sawa sawa. Inabidi nikumbuke piga soga na Sky.
Yeah. Lakini mimi nimependa jinsi ambavyo unazidi kujifunza zaidi Kiswahili. Kwa asilimia kubwa unakijua vizuri, ndio maana kwako ni rahisi sana kuongea na Waswahili, kwa sababu wewe mwenyewe umeona kwamba Tanzania tuko proud sana na lugha yetu.
Yeah.
Mtaani ungepata shida wewe kama ungekuwa hujui Kiswahili. Umeona eh?
Yeah, ni kweli. Kwa hiyo ilikuwa tu somehow nilijifunza haraka kwa sababu niliona hiyo ni, of course kila sehemu ni lugha ni muhimu, lakini hapa Tanzania nilijisikia kweli kama hapa siwezi kuingia community bila ya kujua Kiswahili kwa sababu nikiongea Kiswahili nilipata hiyo the whole package, unajua, ya Waswahili nikiongea ilikuwa tu there's something special kwa Swahili kweli.
Yeah. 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 Unaona?
So
Ni kitu kizuri sana kimekusaidia. Kuna baadhi ya wasanii ambao asili yao ni Tanzania ambao wamekulia Marekani si wapi, wanakujaga hapa kujaribisha mziki, lakini kinachowakwamisha kwa sababu hajui Kiswahili.
Yeah, inakuwa ngumu.
Kazaliwa Marekani, kakulia huko, kwa hiyo hakujifunza Kiswahili, labda wazazi wake hawakutaka kumwendeleza. Kwa hiyo wanapata tabu sana. Lakini wewe ni mtu wa Norway, unaweza kufanya mziki vizuri Tanzania kwa sababu umeijua lugha yetu. So umefanikiwa sana.
Najaribu. Asante sana.
Umelamba dume wanasema.
Nime nini?
Umelamba dume.
Lamba dume.
Ehe, the cards ukichukua si kwa Kiingereza unahitaji. Sasa Makihiyo, kabla hatujazungumza masuala muziki na mambo kama hayo, ambako by the way nina mambo mengi sana kuzungumza katika hilo.
Najaribu.
Mimi ningependa kutaka kuijua vizuri nchi yako pia, Norway. Au sio?
Sawa, tuongee kidogo.
Yeah, tupate kidogo knowledge, lakini sasa sio vitu common sana, vitu vya kawaida, vitu ambavyo vinavutia sana. Ni facts ambazo nilikuwa nikiziangalia mtandaoni ambazo nataka unisaidie. Inawezekana ukawa si lazima uwe unazijua, lakini tu unatupa
Taangalia knowledge yangu sasa ya nchi yangu. Hey, inakuwa testi.
lakini
Tufanye basi.
au sio? Kwa hiyo nina mambo 10, facts 10 kuhusiana na Norway ambazo zinavutia sana na ningependa pia utusaidie ikoje. Ya kwanza, nasikia kwamba Norway nyinyi hamuiti Norway kule kwenu, mnahitaji Nori?
Sawa. Norge. Norge.
Noriga?
Tunapenda kuimba kwenye lugha zetu. Norge.
Ah, Noriga.
Tunaongea sana.
Unaona sasa eh? Kwa hiyo ukienda bwana Norway ukasema I'm here in Norway, hiyo ni Waingereza zaidi. By the way, English ni lugha ambayo inazungumza sana Norway. Kwa hiyo inaweza ikaeleweka, lakini usitegemee mtu wa Norway akiwa kwao ataita nchi yake Norway.
Yeah.
Ni Noriga.
Norge.
Umesikia?
Yeah.
Okay.
Umepata hiyo melody sasa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Haya, pili bana, nimesikia eti kwamba raia wa, yani mwanafunzi wa nje ya Norway akienda, kwa mfano Mtanzania, nimefanikiwa nikapata admission katika chuo kikuu cha serikali Norway, nasikia silipi school fees.
Ah, kama unatoka nje au kama
Nje. Iko hivyo au baadhi tu?
yeah, ni hamna school fees.
Hamna school fees.
Ni kweli hamna school fees.
Oh, hamna school fees.
Ni wachache of course ni private, lakini kwenye the normal ni hamna school fees.
Oh.
Ni kama fee kidogo sana sana unalipa, lakini
Okay. Ni kama bure yani.
Ni kama tu bure.
Yeah, kama bure, kama bure.
Oh, okay.
Lakini sometimes kama hutoki Norway, sometimes hiyo immigration wa Norway ni mgumu kidogo kusema kweli.
Ah, okay.
So sometimes unahitaji kama unatoka nchi nyingine, unataka uonyeshe una hela ya kuishi at least Norway hiyo mwaka moja.
Ah, yeah, yes.
So inakuwa actually ni harder kwa watu wa nje.
Wa nje. Aha.
Kwa hata mwanafunzi ya Norway labda hana hiyo hela kuishi a whole year kwa sababu wanafanya kazi.
Lakini wewe unatakiwa uwe nayo.
So sometimes ni ngumu kidogo.
Yeah, ni ngumu. Lakini ukifanikiwa ukawa na hivyo vigezo na wewe ni kutoka nje ukaipata admission kwenye chuo cha serikali unasoma bure.
Yeah, ndio.
Wow. Sawa. Tatu, mwaka 2017 Norway ndio ilikuwa nchi ya kwanza duniani yenye furaha zaidi ikifuatiwa na Denmark, Iceland na Switzerland.
Ni kweli.
Kwa hiyo nyinyi mna raha sana, yani mna furaha, mko na furaha sana Norway, eh? Kwa nini?
Hii pia ni kama swala complicated kidogo kwa sababu somehow, kwa sababu ya oil ilikuwa somehow economy ilikuwa nzuri, so somehow hatuna tuko comfortable kidogo kwenye maisha, lakini pia it depends unapima nini, kwa sababu pia ilikuwa ni kama common knowledge sasa generation ya wazazi wangu ilikuwa walipambana sana kufika sehemu, na sasa sisi wa vijana inakuwa tuna a lot of choices, tuna pressure sana kufanikiwa kwa sababu wote wanafanikiwa.
Oil vizuri, yeah. Na maisha, yeah. Yeah. Okay. Oh, yes. Yeah.
So actually hiyo ni kitu inaenda juu Norway, hiyo stress ya vijana kujua wafanya nini kufanikiwa, kwa sababu tuna opportunities kufanya vizuri sana, na sometimes huwezi kufanya kila kitu, lakini society wana expect kama, so hiyo ni
Oh. Yeah. Okay. Okay. Kwa hiyo ina pressurize.
yeah.
Kuwa mwenzangu ana utajiri fulani na mimi nataka ni fight niwe kama yeye. Okay. Kwa hiyo kidogo hiyo inapunguza furaha, sio? Kwa sababu hiyo ni ukiwa na matarajio makubwa then usiyapate inakupa stress, sio?
Yeah.
Okay.
Lakini of course ni kweli, yeah, like somehow ni tofauti ya wa nchi nyingine pia hiyo, yeah.
Lakini mko comfortable. Okay. Yeah. Maana sisi bana utafiti kama unatokaga, by the way, sio tu kwa hizi nchi. Wanaangalia zile nchi zenye furaha na zile ambazo hazina. Sasa sisi tunakuwaga wa mwisho kutoka chini Tanzania.
Mko chini.
Yeah, sisi tunachukuaga ranki ya mwisho mwisho. Yaani sisi hatuna furaha kwa mujibu wa huo utafiti. Okay.
Ah.
Yeah.
Lakini pia ina change sana kwa sababu Norway tunategemea hiyo oil.
Ina change, yeah.
Sasa hawataki oil tena kwa sababu ya mazingira.
Oh, okay.
Sasa hatujui nini ita happen kwa sababu tumetegemea sana. So sometimes ina change.
Haya. Namba 4. Nimeambiwa hapa kwamba hakuna dini rasmi, religion. Sasa nataka nijue watu wanaabudu dini gani zaidi Norway, au ni mchanganyiko, au hujulikani huyu ni uko wapi, ni mchanganyiko zaidi au? Kwa sababu kwa hapa Tanzania dini kubwa ni Waislamu na Wakristo. Kwa Norway ikoje?
Kwa Norway ilikuwa Christian tu kwa of course kwa kitambo, lakini sasa tumekuwa globalized kidogo, especially kwenye the big cities kuna Waislam wengi kidogo.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini pia yeah, Norway ili change kidogo, hatuna hiyo strong religion sana kama hapa Tanzania.
Okay.
So inakuwa kidogo sio kama watu wanaenda sana kanisani na nini na nini, so somehow ile change.
Aha. Okay.
Lakini hapa Tanzania naona ni nzuri pia kwa sababu ina unite watu sana kwenye especially kwenye local communities.
Okay. Yeah.
Naona Tanga pia ilikuwa familia yangu wanakutana sana kanisani, social life, kila kitu, so
Okay. Yeah. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio?
yeah.
Sawa. Namba 5, Norway ilihalalisha mapenzi ya jinsia moja mwaka 2008. Same sex marriage na nini. Huko ni kitu cha kawaida sana. Unakumbuka mwaka huu mwanzoni mwanzoni kuna kiongozi mmoja alileta shida kidogo na baadhi ya hizi nchi, kwa mfano Denmark, Sweden na nini zikawa zimetutishia. Ni kitu ambacho kwa nchi za Scandinavia ikiwemo Norway ni Ni kawaida, sio? So hali ikoje? Yaani mtu mshangai kuona ana uhusiano na mwanamke mwenzie au mwanaume ana uhusiano na mwanaume mwenzie. Ni kawaida kabisa kwa Norway, eh?
Sasa inakuwa ndio, labda pia ni generation kidogo kama nini, wazee labda bado hawajazoea kama bibi yangu au nini.
Eh. Oh. Okay, yeah.
So, lakini inakuwa development sasa. Sisi vijana inakuwa tumezoea kwa sababu tunaona tu hiyo uko free kupenda anyone you want, unajua hii ilikuwa, yeah, ilikuwa kama kawaida, lakini naona hiyo discussion sana Tanzania siku hizi.
Ni kawaida kabisa. Okay. Okay.
Nimeona pia ulipost kitu, ilikuwa na discussion kali kwenye comments.
Yeah. Yes. Ni issue, ni issue, ni issue. Yeah.
It's a whole interview tuna.
Bado ni kitu ambacho Tanzania ama nchi nyingi za Afrika hakiwezi kikawa cha kawaida. Hatuwezi kuzoea kirahisi. Ni masuala ya utamaduni na nini, sio? Haya, sita, eh? Huko Norway bana, naambiwa kwamba jua linatofautiana sana kila mwaka. Leo linatoka hivi, linatokaje? Nataka nijue ikoje, yani kwa jua linazama mida gani labda hivi ama ikoje? Jua linaonekana vipi Norway?
Ha, kama taa unasema, eh? Kama
Jua, star, the sun.
the sun inakuwa sijui wapi ni east na west na nini, lakini inakuwa kwa sababu hapa ni close to the equator, so inakuwa siku inakuwa almost masaa hivyo hivyo the whole year.
Eh. Yeah.
Lakini Norway ina badilisha sana kwenye summer.
Okay. Yeah.
Sasa hivi tunajua tuna taa mpaka saa 4 usiku.
Saa 4 usiku jua naliona bado.
So inakuwa siku ndefu sana.
Oh yeah. Yeah.
Na pia usiku haikui giza sana, lakini kwenye winter inakuwa kwa sababu yeah, siwezi kuelezea vizuri, lakini yeah, geography.
Aha. Yeah. Okay. Geography. Okay, yeah.
Yeah, tutaanza Kiswahili hapa, lakini inakuwa kwenye winter inakuwa siku mfupi sana.
Tarudi na shule sasa. Mm. Okay.
Unaenda kazini ni giza, alafu ukirudi kwa kazini ni giza tena.
Mm. Giza tena.
Sijui saa 9 na natoka tena.
Okay. Saa 9 kwa maana ya alfajiri.
Sasa
Saa 9 kuelekea asubuhi au?
kama saa 9 mchana labda imeshakuwa giza.
Mm. Eh, ishakuwa giza tayari.
Na kama uko north ya Norway ni winter, baridi na giza kidogo, so ni mgumu.
Hiyo ni summer. Hiyo winter. Okay. Oh. Kwa hiyo kwa mfano jua likizama mapema, mnalala ama unaendelea na bata au unafanyaje?
Tunaendelea, lakini inakuwa mood yako sometimes ina change kidogo, kwa sababu ni kweli ni mgumu hiyo winter, kwa sababu wanaita kama winter depression kidogo.
Oh, okay. Mm.
Ni mgumu kidogo kwa sababu taa ina kufanya unakuwa awake, unajua, yeah.
Oh, yeah. Unakuwa live, unachangamka. Okay.
So kweli ni,
Ni shida. Kwa hiyo una enjoy sana huko, eh? Haibadiliki, yani ni vile vile yani.
yeah, mimi na enjoy mazingira, kila kitu, especially Watanga.
Yeah. Okay. Ah, Tanga. Tanga kunani? Haya, saba, naambiwa kwamba ukosefu wa ajira huko ni 2% tu. Unemployment rate is only 2%. Kwa hiyo kazi nje nje kupata ni rahisi sana kupata kazi Norway, eh?
Inategemea unatafuta kazi gani, labda kwa sababu ni watu wengi sana wanapata education, lakini somehow mimi naona tofauti kidogo hiyo kazi ya uneducated ziko nyingi kidogo.
Yeah.
Kama hapa Tanzania huna education au learning chochote, inakuwa mgumu kupata tu kazi, lakini Norway unaweza kufanya kazi sijui supermarket au kufanya usafi nini na nini, inakuwa nyingi kidogo.
Mm. Yeah. Au kubeba boksi. Tunawaitaga wanaotoka huku tunawatania kwamba ukienda Ulaya unabeba boksi. Kwa hiyo hata hizo kazi pia zinalipa, sio?
Yeah. So labda unaweza unakuwa na monthly payment.
Mm.
Of course hapa pia naona hapa Tanzania watu wanatafuta many ways kuishi, yeah, kusurvive ndio, lakini Norway iko stable labda zaidi kama unaweza kupata full job na something, lakini Yeah, ni complicated question.
Kusurvive, yeah. Yeah. Okay. Okay. Yeah. Sawa sawa. Ah.
Kila swali hapa ni big discussion.
But unafanya vizuri sana, unanielewesha vizuri na anayetazama anaelewa vizuri. Taifahamu Norway kwa kiasi chake leo. Namba 8, kuna internet kwenye jela nasikia.
Yeah. Yeah, I guess labda ni internet pia. Hiyo pia ni discussion kubwa Norway kwa sababu kwenye jela unaweza kuwa comfortable sana na watu wana discuss, kwa sababu watu chache wanasema tu jela ni kwa sababu ya watu wengine wa nchi watakuwa safe ya hiyo mtu, so sio kama una punish kila siku anakaa vibaya.
Okay. Kama jela za Bongo yani utanyooka mwenyewe.
Yeah. So mimi sitaki kufanya vibaya hapa Mbongo, lakini yeah, watu wengine of course, especially watu labda hiyo mtu alimfanya vibaya, pia wanataka haikui comfortable kwenye jail, anakaa na watch TV, unajua it's a big discussion pia, yeah.
Yeah. Okay. Yeah, kwamba it's not kwamba wewe umemuua labda dada yangu, umemuua au umeniibia kiasi kikubwa sana cha fedha, halafu nasikia kwenye jela baada ya kuadhibika unakula bata, una internet, kuna TV, unakula chakula kizuri.
Hey. Hey. Kama una enjoy.
Kwa hiyo walioumizwa wanaona kama it's not fair, huyu anatakiwa aadhibiwe, he should be punished. Kwa hiyo ni discussion on.
Yeah. Discussion kubwa ndio, lakini yeah, pia ni discussion Norway sometimes.
Okay, yeah.
Hiyo ni swali moja, lakini pia sometimes wanasema Norway haiko strict, so inakuwa wa immigrants wengi.
Oh, okay.
Hiyo pia ni discussion kubwa, lakini sometimes wa Norway wanasema wanakuja na wanakuwa criminals kwa sababu wanajua hawapati hard punishment, na pia wa Norway sometimes hatuwezi kuwa send back kwa sababu kama wana
Yeah. Mna huruma? Mna huruma nye? Au huruma?
huruma nini?
Yani nini? Hali ya kumwonea, kujisikia vibaya kumfanyia kitu mtu, yani upendi aumie, mna hiyo feeling, compassion fulani.
Yes. Somehow compassion is too big kama sometimes inakuwa,
Yeah. Ah, okay. Yeah. So watu wana take advantage, sio?
yeah, hii pia ni a big discussion kama.
Yeah. Okay. But it's all good kuona kwamba watu wa Norway hawana noma. Tunaelekea mwisho. Namba 9, nasikia eti kila anayemiliki TV kuna fee fulani analipa kwa ajili ya huduma hiyo. Ni kweli?
Yes, ni kama channel moja ni government kabisa.
Oh, okay.
So inakuwa hiyo private channels wanakuwa na advertisement nyingi, lakini hiyo ni kama governmental.
Okay. Haina matangazo. Okay.
So inakuwa
Kwa hiyo inabidi uchangie kidogo.
yeah, so yeah, unalipa hiyo fee na naona kama wewe huangalia TV, kama una TV nyumbani wanasema ulipe kwa sababu unaweza kuiangalia, kwa sababu kila mtu anaweza kuiangalia.
Ah. Kuiona. Yes, iko wazi huko.
Na kuna discussion pia kwa sababu vijana wengi hawaangalii TV siku hizi, wanaangalia tu Netflix na nini na nini, kweli hawatumii, alafu wanalipa.
Yes, yeah. Lakini kwa nini nalipa tena sasa? Kwa hiyo nalalamika. Alafu ni hela nyingi hapa nimeona ni pound 2000, pound 297 ambao ni pesa kubwa sana.
Yeah.
Okay. Sasa na sisi inabidi tuchangie kidogo TBC iweze kufanya vizuri, sababu ni kidogo hata labda 5,000.
So yeah.
Ah, hiyo discussion watu hawataki kusikia.
Wanalipa hapa TBC.
No, hatulipi, hatulipi.
Ah, sawa.
Ni free. Yeah, it's a good thing. La mwisho, nasikia Norway ni miongoni mwa, ni katika moja ya nchi 10 expensive sana kuishi. Ni kweli? Maisha ni yako juu.
Yeah. Kweli iko juu, lakini pia wage income iko juu.
Yeah, iko juu.
So ukiona na of course watu wanatoka nchi nyingine kwenda Norway ni ghali sana kwa sababu wage wao ni low compared to Norway, inakuwa ngumu sana.
Okay. Ndogo, yeah.
Lakini sisi wa Norway wage zetu it's nini, inategemea of course na prices, so inakuwa tu sisi labda tuko comfortable, lakini wananchi wengine wanapata shida sana kwa sababu kama ni ghali, lakini wanaangalia wa nchi nyingi kama percent ngapi unatumia kununua chakula, for example.
Okay. Yeah. Okay.
Sisi wa Norway sio kubwa, lakini yeah, so inategemea una
Okay. Kwa kimsingi lazima ujipange.
ukienda wewe ukiona ni ghali sana, yeah, yeah.
Yaani lazima ujipange yani. Sio tu unaenda mwana, sio hata kuna nini, utajikuta unafanya kazi ambayo hazieleweki. Nimefurahi sana Makihiyo, kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Ilikuwa ni session muhimu sana at least tuweze kujua Norway.
It's a good discussion. Pia mimi nili enjoy.
Au sio? Yeah, tumepick your brain kidogo na umetutembeza na kujua vitu muhimu sana ambavyo mambo ya uchumi tumeongea na nini nini. Safi sana. Na bila shaka pia wewe umejifunza katika hayo maswali 10, hizo facts 10 ambazo Makihiyo hapa alikuwa anazieleza. So hii ni Soga, mgeni wangu ni Makihiyo. Tunapata break fupi, tukirejea sasa tuzungumze kuhusiana na mziki. Ana ngoma mpya yuko na Billnass inaitwa Sogea. Ngoma kali kweli kweli na video amazing sana. So we'll be back.